2026.
Bible history is history.
Bible history is his story.
VBS 2026.
Indeed, it is a great moment. We have had moments of learning and we have seen God revealed in different stories in Bible history, which happen to form his story as God, our creator. And we want to welcome you again, yet once again, to our day today, and you share an experience with us, okay?
Yes.
What do you tell our follower?
Like, share, subscribe, and comment.
All right, that is simple and we can do that. We have the abilities to do that. Welcome and let's move on together. Okay, what was our day one topic?
Joseph forgive his brother.
Yes, Joseph forgives his what? His brothers. How many of you have learned to forgive? How many of you have learned to forgive? How many of you will forgive your friends when they wrong you? All right, so what do we learn day one?
In day one, our topic was Joseph forgive his brother. Our key verse come from the book of Genesis 50 verse 20. Joseph baba yake alikuwa anaitwa Jacob. Jacob alikuwa anapenda sana Joseph kwa sababu alikuwa last born. Siku moja alimnunulia koti na iko na colors mingi. Mandugu zake walikuwa wanamsikilia wivu. Siku moja babake akaita Joseph ende apeleke ndugu zake chakula malishoni. Ndugu zake kumbe alikuwa anamsikilia wivu. Ruben akasema ndio huyu mwenye muotaji. Alafu Joseph akafika, wakaanza kumuongelesha vibaya. Akamwambia weke chakula chini. Alafu masala Joseph aliweka chakula chini. Ndugu yake mkubwa Ruben akasema tumuue. Ndugu yake mwingine akasema tumtupe kwa shimo, nimeona shimo kubwa na iko liko la madudu ndani. Alafu akamtupa ndani. Kumbe Mungu alikuwa amepangia Joseph mazuri mbele. Wakamtupa ndani. Alafu wanunuzi wakakuja kumnunua. Walimnunulia na 20 silver. Alafu ndugu zake walikuwa wamemwambia, ndugu zake waliambia wanunuzi, leteni 100 silver. Lakini hawa wanunuzi wakamwambia sisi hatuna 100 silver, lakini tuko na 20 silver. Wakamuuza. Kumbe Mungu alikuwa amepangia Joseph mazuri mbele. Akaenda huko Egypt, alipitia changamoto mingi, lakini Joseph hakufa imani. Alafu alienda akakuwa mkubwa wa kusimamia chakula. Huko kwao kukawa na njaa sana. Babake akamwambia endeni mtafute chakula. Mandugu zake wakaenda kutafuta chakula. Wakakumbuka kumbe Joseph ako Egypt, twende tumwambie atusaidie na chakula. Wakaenda bako huko, Joseph alionea kwa umbali. Masala alionea kwa umbali, ndugu zake walimpigia magoti. Masala ndugu zake walimpigia magoti. Joseph aliwaambia, kujeni mimi nishawasamea. Hii story inatufundisha tusamee mtu kama ametukosea. Amen.
Amen. What do you say to Lydia Kemunto?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Indeed, you are a superstar, having brought us the summary of day one on how Joseph forgave his brothers. How he forgave his And we therefore need to learn on how to forgive.
brothers.
Yeah, and indeed Jesus Christ said, if you don't forgive your brother, God will not forgive you. God will not forgive you. We ought to learn how to forgive. Forgiving is an art and it ought to be a practice. We ought to forgive always. So thank you so much. God bless you. What was the title day two?
Moses and the Amalekites.
Yes, Moses and the Amalekites in the journey in the wilderness. Yeah, we always have this story and we can always revisit. What did we learn in that day two?
Day 2 topic was Moses and the Amalekites. And the key verse comes from the book of Exodus chapter 17 verse 8 to 16. Ilikuwa inaongelea vile Moses, wana wa Israeli walikuwa wanapigana na the Amalekites. Na Mungu, wana wa Israeli wakamuomba Mungu aweze kuwasaidia kwa hiyo vita. Na Mungu akamwambia Moses apande mlimani juu na Aaron na Hur ili waende kuomba. Vile alifika Moses kabla aende mlimani akamwita Joshua akamwambia, enda tafuta wanaume ambao wanajua kupigana awapeleke kwa vita. Alafu Joshua akaitikia akasema sawa. Moses wakati alikuwa huko juu mlimani akiomba, alikuwa ambiwa na Mungu anainua fimbo yake juu akiomba, lakini alikuwa anachoka mkono. Akiteremsha wana wa Israeli walikuwa wanapigwa, lakini akiinua wana wa Israeli walikuwa wanashinda vita. Sasa Moses vile alichoka, Aaron na Hur walienda kumsaidia kuinua mkono. Wakati Moses alikuwa anachoka, walikuwa wanamuinua mkono na wanasema Mungu aweze kuwasaidia. Waliinua mkono hadi vile wana wa Israeli waliweza kushinda. God's character focus yenye iko hapo inasema God is our strength and defender. We should always have to depend on Jesus Christ. And that day too ilikuwa inatufunza to depend on Jesus. Amen.
Amen.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
What was the title day 3?
David stands for Saul.
Yes, indeed. Have you ever been tormented by evil spirits and nothing makes sense to you? Have you ever thought of losing hope in life? That was exactly the situation of the king one time in Israel, King Saul. And now we want to get what we learned in that day, the summary, the synopsis of that day. Okay, go on.
My name is Mary Ednova. Day 3 topic was David's Triumph for Saul. It came from the book of 1 Samuel 16 verse 14 to 23. 1 Samuel 16 verse 14 to 23 talks about the devil spirit removed from the king. Ukiangalia katika kitabu cha 1 Samuel 16 verse 14 to 23 utapata story ya Samuel the king akiwa na evil spirit, wakatafuta mtu mwenye anaweza enda kurebuke the evil spirit, wakapata David. David akaenda kwa mfalme na akamwimbia, akaplay the music kwa mfalme, na the evil devil spirit was rebuked in the king. Then the king started praising the Lord. The God's character there was God can use anyone to do big thing. Amen.
Amen.
Amen. Good. Good of you. What do you say to Ednova?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
What was day 4's topic?
Joshua declaration.
Come once again.
Joshua declaration.
Indeed, we would wish to see what declaration Joshua made. So let's get Joseph to narrate the story of Joshua's declaration.
Day 4 topic, it was Joshua's declaration. A choice defended a nation. Hiyo story ilikuwa Joshua akiambia Wanaisraeli vile Mungu aliwasaidia, akawauliza mtamtumikia nani? Joshua akasema but me and my family, my house, we will serve the Lord. Hiyo verse ilikuwa inatoka Joshua 24 verse 15. Another verse was Joshua 24 verse 1 to 15. We read another one from John 3 verse 14. And then we read Deuteronomy 6 verse 5. It says, Love the Lord your Lord with all your heart, with all your soul, and all your mind. God's character focus. God keeps his promises. God is faithful and whether is for our loyalty. God deserved our devotion. God honors those who choose him. Amen.
Amen. Indeed, that was Joshua's declaration. Yeah, and it is common to all of us today, but not very common in practice. We ought to serve the Lord God with our houses, with our what?
Houses.
So shine for Joseph.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Wow, that is good of you, Joseph. Keep it up. What was day 5's topic?
Mary anoint Jesus.
Indeed, Mary anoints Jesus. So here comes Winnie Nyaka. She's going to give us the summary. Let's go.
Day 5 topic was Mary anoints Jesus. Now, our key verse came from the book of John 12 verse 1 to 8. Now, Mary alikuwa mtenda dhambi, alikuwa mama mtenda dhambi. Siku moja aliamua kumfuata Mungu. Sasa vile akaamua kwenda kununua marashi expensive ili apake Yesu. Sasa vile alienda akapasulia hayo marashi mbele ya mguu ya Yesu. Vile alipasua, watu wakaanza kusema kwa nini mwanamke maskini amechukua marashi expensive na kupaka Yesu miguuni. Lakini Yesu aliwaambia, nyinyi siku zote huwa mnakaa na maskini. Sasa vile Yesu aliwaambia hivyo, akawaambia ati mama huyu maskini ameamua kumfuata Yesu na kuokoka. Our God's character focus ilikuwa God honors loving sacrifice. Amen.
Okay, what do you say to her?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Indeed, you are a superstar, and a service of sacrifice will always be honored by God, as we see in the story of Mary breaking that expensive oil, anointing the feet of Jesus before he was crucified, was a significant and historic and memorable act. Yeah, when people complained that that oil should have been sold so that the poor can be given that support, Jesus claims and says, no, you are always with the poor. You are always with the poor. You can always support them. Otherwise, that is very good of you. God bless you. Let's now move on to day 6. So before then, let's have a brief chorus. Yes? You're saying, I want to be your what? I want to be your friend. Let's go.
I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be a little bit, a little bit more.
All right. What was our day 6 topic?
Refusing food from the king's table.
Yes, indeed, it's a hard task to eat at the king's table. But we're getting a story, somebody refusing food from the king's what? Table.
Now, my name is Winnie Nyaka. Our day 6 Topic was refusing food from the king's table. Our memory verse came from the book of Daniel chapter 1 verse 1 to 12. Sasa story ilikuwa inaongelea kuhusu vijana wanne, Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel. Hao vijana wanne walikuwa wanamwabudu Mungu. Na sasa kwa king walikuwa wanaabudu miungu. Sasa vile walienda kwa king, wakapata chakula yenye king wanakula haikuwa healthy na ilikuwa yenye Mungu alikuwa amekataa. Sasa Daniel akaambia mfalme yeye hawezi kula chakula yenye sio healthy. Au atakuwa akikula mboga, matunda na maji. Sasa king akawaambia watakuwa wakikula hiyo chakula, lakini kina Daniel wakakataa. Watu wa mfalme wakaanza kuwakejeli ati baada ya hiyo siku 10 watakuwa wamekonda. Lakini Daniel alijua baada ya siku 10 Mungu atakuwa amewasaidia na watakuwa wamenona. Sasa Daniel aliamua kumwabudu Mungu na kufanya matendo yenye ilikuwa ya Mungu. So our God's character focus ilikuwa God honors obedience and faithfulness. Ingine ilikuwa God loves our choices. Amen.
Amen. All right, that is good of you. Indeed, God honors the choices that we make and he respects faithfulness. God actually respects faithfulness. We see Daniel becoming 10. He became 10 times better. Yes, the three Hebrew boys became 10 times better. And we see that is in Daniel chapter 1, verse 8. Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the king's delicacies. Yes. All right. Can we shine for her?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Good. What was our topic on day 7?
Paul's resilience.
Paul's resiliency is our deliberation on day 7. We want to welcome Janet to belabor in giving us a synopsis on day 7. How many welcome Janet? How many welcome Janet? Let me see your hands up. All right, Janet, welcome.
Day 7 topic was Paul's resiliency. Key text comes from the book of Philippians chapter 1 verse 21. Ilikuwa inaongelea vile Paul hakukuwa Mkristo, alikuwa anatenda mambo ambayo ya kufuatana na Mungu hadi alikuwa anapiga Wakristo. Lakini siku moja Mungu alimuonekania, akatoka kwa jina yenye inaitwa Saul akakuja kwa Paul. Kwa sababu Mungu alimuonekania akamchange hadi akakuja akaandika vitabu 12 kwa the New Testament. Vile Mungu aliweza kumchange Paul akaandika vitabu 12 ambayo iko kwa the New Testament. God's character focus ya hiyo siku ilikuwa God gives strength, joy and purpose for his people. God sees our choice. Amen.
Amen. What do you say to Janet?
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
All right. Yes, we thank the Lord for that. God bless you so much. Now we're beginning. 1, 2, 3, go. Who will win, boys or girls? Wewe. Who have won? Hey, leave them. Boys, you have left this stone here.
And this other one.
Rudisha.
Shine for the girls. This is the senior category now. Boys and girls in twos. 1, 2, go. Who have won? Who won? Boys or girls? Hey, boys, once again, you have left the stone here. You are supposed to pick this stone. So, boys, once again, you have lost. Shine for the girls.
Shine, shine, shine for Jesus every day. We are the superstars.
All right, you are superstars indeed.